Hilo jina lenye mamlaka, hilo jina lenye mamlaka, hilo jina lenye mamlaka. Ezekiel anapitishwa mahali kuna mifupa mikavu, lakini Kristo anamwambia, je, mwanadamu, mifupa hii inaweza kuishi tena? Lakini andiko linasema ya kwamba Ezekiel anasema ya kwamba unajua wewe Bwana, ni nani anaweza kumwambia Kristo andika ibada hii ya kwamba niwe Kristo najua ya kwamba nitapona? Ni nani atamwambia Kristo ya kwamba niwe Kristo najua nitaishi na hiyo ndoa? Niwe Kristo najua nitaishi na hiyo biashara. Andika ibada hii, Baba, achilia haya maneno, hiyo neema iliyokuwa ndani ya Ezekieli ya kumwambia Kristo, hata kama sijapona, lakini mwambie Kristo ninajua kwamba Kristo ataniponya. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ezekieli anamwambia Kristo, wewe ndio unajua. Ni nani ile atamwambia Mungu unajua wewe katika maisha yangu yale ninaishi leo? Ile tabu niko nayo leo unajua kama utaniondolea. Kisha Kristo anamwambia Ezekieli, tabiri neno juu ya mifupa hii ipate kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Si mtu mchana wa leo hapa nipe neema kutabiria maisha yako, anipe tu hiyo neema, nitabiria maisha ya moto, nitabiria hali ya moto, palipo na mifupa mikavu leo nitabiria neno la Mungu na ukombolewe na uishi tena. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hata kama umekosa tumaini la kuishi, Kristo ainue kiwango kipya cha maisha yako. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ezekieli aliambiwa na Mungu, itabiria neno juu ya mifupa hii ikapata kuishi tena. Basi Ezekieli anatabiri neno juu ya mifupa mikavu. Si leo Kristo atabiria maisha ya moto, atabiria afya yako, atabiria ndoa, atabiria kazi, atabiria masomo, atabiria tu kule unaenda na uweze kuishi tena. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hata kama uliona huwezi kuishi kwa hiyo ndoa, leo Kristo akupe neema ya kuishi tena kwa hiyo ndoa. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hata kama haoni tumaini la kuishi na hiyo biashara, Kristo neno hili lifanyike uzima, lifanyike ukombozi juu ya maisha ya mtu. Yale waliona mifupa mikavu, Kristo aondoe na apande neno, apande uzima. Mungu anasema leo kuna mtu anaenda kuishi tena na hiyo kazi, hata kama ilikuwa inaelekea kuisha. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Yaani mwanadamu anaishi anakosa matumaini, anajiuliza ni wapi nimekosea. Hii ni ndoa iko na taabu, ukiandikwa kazi unafutwa, magonjwa yamejaa, yaani familia ni mifupa mikavu. Ni nani ataondoa taabu? Ni nani ataondoa hiyo shida? Maana tayari mifupa mikavu ni maisha yako tu. Lakini Kristo anasema leo hiyo mifupa mikavu inaenda kwa jina la Yesu. Amesema mwanangu, leo natabiri neno juu ya maisha yako, natabiri neno juu ya ndoa, natabiri neno juu ya huduma, ninatabiri neno juu ya masomo, na utaenda shuleni kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hata kama wazazi hawana chochote, lakini Kristo leo amesambia, leo nitabiri neno la kwenda kazini, nitabiri neno la kuingia kwa ndoa, nitabiri neno la kuinuliwa, nitabiri neno la kuhubiri Injili, nitabiri neno ya kanisa hili kujengwa. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Yaani maisha yetu ni mifupa mikavu, hakuna mwelekeo. Unapata mtu anagonjeka ni mifupa mikavu. Si Kristo aondoe mifupa mikavu leo. Yaani maisha yamejaa ni mifupa mikavu tu, hakuna tumaini juu ya maisha ya mtu. Natamani mchana wa leo Baba atabiri neno, aachilie neema juu ya biashara, atabiri neno tu. Neno hili Kristo leo anipe neema nitabiri, taifa la Kenya libarikiwe, Malindi ikombolewe, uinjilisti ufunguliwe, watu wapone, watu waendelee. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Yaani leo nimekasirika. Yaani mtu anabandika sufuria la maji ya moto, bado niko na hiyo. Watu wanafanyiwa masaji, mtu ni mifupa mikavu, unamfanyia masaji. Hii masaji inatupeleka wapi? Sasa Mungu anasema, namwambia Ezekieli, tabiria neno hiyo mifupa mikavu ishi tena. Kumbe kuishi sio neno la Mungu, la mwanadamu.
Ni neno la Mungu linaweza kupa matumaini ya kuishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Natamani mchana wa leo Kristo achilie tumaini la kuishi tena kwa maisha ya mtu. Achilie tumaini jipya. Hata kama umefika mwisho, hata kama umelemewa, hata kama mume amekuacha, hata kama wengine visirani, hakupatanisha na wao waliyekukataa, waliyekuacha, hawasongeshe karibu na kupatanisha na wao, yaani uishi tena na wao. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kwani ni mifupa mikavu, hata watu hawaelewani, wanabakia tu vile vile, hakuna mtu anaweza patana mwingine. Tapata maisha ni mifupa mikavu. Lakini leo Kristo anipitishe juu ya maisha yako, anipitishe juu ya maisha ya mtu, na nitabiri uhai, nitabiri uzima. Kristo anipitishe juu ya maisha yako, anipitishe juu ya ndoa yako, anipitishe tu leo na utoke hapo kiwa mzima. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Yaani Ezekiel anapitishwa chini ya bonde, anaonyeshwa mifupa mikavu. Katika madhabahu haya, Kristo aliyeniweka kwenye madhabahu anipitishe juu ya kile unapitia na nitamke neno na ukombolewe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hata kama kazi ilikuacha hadi yule haiwezekani kurudi tena, lakini Kristo anasema leo mifupa mikavu inaenda, ni amani na ushindi na uachiliwa leo. Magonjwa na kesi zisizokuwa na tiba, leo hii Kristo anaondosha kila kitu. Aliye na kesi leo, pokea neno la Kristo uende nalo ukawakilisha. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Yaani watu wanaishi na neno la wanadamu, eti fulani amesema na Mungu anasemaje? Ni kweli Mungu mwanadamu anaweza sema, lakini Mungu anasema nini? Kama mwanadamu anaweza sema neno juu ya mtu, hata mganga anaweza sema neno, hata mchawi anasema neno, lakini Kristo anasema, Ezekieli, tabiri neno juu ya hiyo mifupa mikavu na iishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hawezi kutabiri uishi, anaweza tabiri uende kaburini. Kama vile Misufini alitabiriwa aende kaburini, lakini Kristo akasema aishi tena. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Na leo ninaishi tena, hata na wewe leo uishi, hata kama uko wapi. Natamani leo hii Kristo atamke neno, neno hili lisapakae kwa taifa zima la Kenya. Hakuna kizuizi kwa uinjilisti, watu wahubiri injili mpaka wachoke wenyewe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wewe namwambia Mungu, ninatamani ningekuwa na mabawa, ningeenda mpaka Amerika huko nikajua kile kinaendelea. Lakini niwaga namwambia Kristo, nipeleke kiroho huko nikakujue. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikamwambia Mungu, nasikia Somalia watu wanauana sana. Nilikuwa sijaletwa hapa, nilikuwa bado niko huko chini chini nikitumika kwa mzazi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia Kristo, na wasikie kwamba Mpeketoni sijui wapi watu wanakufa. Si unipeleke Somalia nikajue huko Somalia kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kristo akanipitisha kwa msitu wa Somalia. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe hujui, mimi nakujua. Kuna miti mirefu mirefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msitu wa Somalia ni vinjia tu hivi vidogo vidogo, hawezi ona njia kubwa kwa hiyo msitu. Lakini Kristo akanipitisha, akanionyesha vile watu wanauawa, vile majambazi wanajificha, vile majambazi wanakamata watu. Nikasema Kristo, kuanzia leo Mpeketoni ipone, kuanzia leo Somalia hivyo vita vinyamaze na vikaenda. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wacha kubakia hapo ukinong'oneza maneno yasiyokuwa na mwelekeo. Tafuta maneno yaliyo na mwelekeo wa Kristo. Usibahatishe wakati unaomba kwa Kristo. Mimi kitu ambacho sitaki ni maombi ya kubahatisha. Maombi ya kubahatisha wanga sitaki kabisa. Namwambia Mungu, usiombi kwako nikibahatisha. Naomba nikisema ya naamini ya kwamba utatenda. Hata imalize wiki mbili ninabakia nikiomba, ibakie miezi mitatu, hata mwaka mzima, ninaamini utaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wangu sio kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilimwambia Mungu yale maisha nilikuwa nayo kule nyuma na yale maisha nilikuwa nayo sasa niko nayo saa hii. Ndio maana yule kipofu akasema, chenye ninajua nilikuwa kipofu na sasa hivi ninaona. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini wewe? Ama unaona mifupa mikavu?
Kile unaona ni mifupa mikavu kwa maisha yako, lakini Kristo leo anasema naenda kuondoa kile unaona kwa maisha yako. Kile unakiona kimegandamiza maisha, kile unaona kimefikisha mwisho maisha yako, Kristo anasema leo neno peke yake litakufungua. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Ni wewe, ni wewe.